Uongozi wa Chama cha Wananchi CUF umeshangazwa na kauli iliyotolewa na mwenyekiti wa Baraza la Wazee wa CHADEMA kutokana na kufungua milango ya kumkaribisha Katibu Mkuu Maalim Seif Sharif agombee urais katika uchaguzi wa mwaka 2020. Licha ya CUF kushangazwa na hatua hiyo, lakini hata Katibu Mkuu wa CHADEMA Dr. Vincent Mashinji amesema hawajapokea rasmi taarifa za wazee wa chama hicho juu ya kumshawishi Maalim Seif. Pendo Michael ndio mwenye taarifa zaidi.
Siku ya Jumatano, baadhi ya magazeti yameongoza na habari inayoeleza kusudio la Baraza la Wazee CHADEMA kutaka kumshawishi Katibu Mkuu wa CUF ili ajiunge na chama hicho na kisha kugombea urais Zanzibar mwaka 2020. Habari ambayo imeonekana kupata mvuto wa tofauti, hatua iliyotufanya tutafute uongozi wa CUF na kukutana na naibu katibu mkuu Zanzibar Nasoro Mazrui anayeshangazwa na taarifa hiyo.
Maamuzi kama yale hufanywa katika vikao halali vya chama. Mie kama naibu katibu mkuu wa chama cha CUF Zanzibar nathibitisha kwamba chama hakijakaa katika ngazi yote kujadili kwamba Maalim Seif atahama chama hichi akahamia chama kingine. Kwa hivyo sisi hatujaona kama kuna hata ishara ya kuruka katika jahazi tulionayo.
Lakini ndani ya CHADEMA kwenyewe inaonekana hakukuwa na makubaliano ya pamoja yaliyofanyika katika kuwasilisha ushawishi huo, kama anavyobainisha Katibu Mkuu Dr. Mashinji.
Wao kama wazee wamewashauri nini CF kwamba wanawakaribisha wakija, na imani watakuja kuleta sasa mapendekezo yao ndani ya chama na tutayajadili. Of course kama ni wazee tutawasikiliza na tutawapa uzito kulingana, lakini ieleweke tu kwamba CHADEMA ni taasisi na ina mfumo wake wa kufanya maamuzi makubwa kama hayo.
Wazee wa baraza la CHADEMA wametoa ombi hilo kwa Maalim Seif kutokana na kile wanachodai kuwa uwepo wa mpasuko wa chama hicho, hivyo wanapeleka ushawishi wao ili kama itampendeza katibu mkuu wa CUF ajiunge nao katika kupeperusha bendera ya urais katika uchaguzi mkuu ujao kwa Zanzibar. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.